Ha, bibi.
He mjukuu wangu, he mjukuu wangu jamani, marahaba mjukuu wangu, uko salama?
Hey jamani, bibi yangu. Hey, shikamoo bibi. Habari za utokako? Kwema kabisa bibi.
Kwema kabisa.
Ha, jamani, sisi huku tunamshukuru Mungu.
Sijui nyinyi niliokocheni muda mrefu. Mjukuu wangu, naona sasa mjukuu wangu umekuwa.
Ndio bibi. Nimekuwa bibi.
Nataka kurithisha mali, nataka kukusaidia maisha yako.
Mali gani tena bibi?
Ah, mjukuu wangu, usiwe na haraka, muda ukifika utaelewa.
Haya sawa.
Mbona mjukuu wangu uko huku hapo umejinamia?
Kuna kitu kinanichanganya sana. Kuna mwanamke mimi bibi namtaka, lakini nimemwambia bibi hanitaki.
Utampata mjukuu wangu.
Nitampataje pataje bibi?
Kuna kitu nitakifanya mimi hapa.
Kweli bibi?
Hey!
Basi bibi, mimi kazi nakuachia wewe.
Niachie.
Mimi naenda barazani, utanikuta barazani.
Asante.
Yaani wewe bibi umenifuta mpaka huku jamani, mtangine kule umenitusi mpaka moja mpaka nyumbani kwetu kweli bibi, bibi kwa unanitafuta nini lakini? Eh? Jamani macho yangu jamani.
Dada. Vipi dada?
Kaka sioni kaka. Kaka sioni.
Hebu njoo barazani basi.
Sioni kaka, sioni. Sioni kaka.
Mdogo wangu, sijui ya macho mimi nitapona lini. Unajua nateseka sana na haya macho.
Dadangu, usijali, Mungu yupo atakusaidia. Natumaini kila kitu kwa Mungu inawezekana, maana Mungu ndio fanya jambo liwe gumu na Mungu hufanya jambo liwe jepesi. Kwa hiyo usijali dadangu, sawa?
Ndio hata marafiki zangu siku hizi siwaoni, wananipita tu, hawanisalimii.
Najua like.
Ah, Tondo.
Ah, Bosha.
Unajiona mimi nakuona Tondo.
Mungu yu mwema. Halo. Halo.
Karibu ndugu yangu.
Asante yani. Halo, nilivyokukumbatia bado wa moto vile vile bwana wewe.
Acha tu masiala yako ndugu yangu.
Bwana za huku.
Safi tu ndugu yangu.
Za kijijini huku.
Ah, kijijini huku bwana safi. Vipi huko utokako?
Huko bwana salama tu. Huko salama Dar es Salaam ni kuzuri kusema kweli.
Ndio.
Ila ndio usiishi kwa kuclaim sasa hivi. Stendi haiko Ubungo. Imehamia Mbezi. Sasa
Mbona hiyo begi mbona ulikumbatia kumbatia vipi? Lina milioni nini humo?
babangu nina milaki tu.
Ni laki laki.
Milioni si nzito mimi kubeba, nina milaki tu.
Ah, kwa hali hiyo basi leo mimi nahisi leo nitakula hata wali leo.
Ah, wali. Tunakula mchele. Usinichekeshe wewe. Sasa babangu bwana, kwanza za siku.
Ndio. Za siku bwana salama au sio salama?
Halo.
Unapomwona hapa dadangu bwana, dadangu ana matatizo.
Ah?
Ehe, dadangu bwana haoni macho. Kwa sababu kuna siku ambayo kuna sehemu ambayo nilitoka wakati narudi hapa nyumbani nikamkuta dadangu hapo uwanjani anagalagala. Nikamuuliza vipi? Yeye anasema tu mdogo wangu macho, macho, vipi? Ndio hivyo. Tatizo nilipoanzia hapo ndugu yangu.
Halo. Bonge la toto. Jamani, toto leupe kama limetoroka peponi lenyewe. Ila mwenyewe kashalizika na upofu wake, maana sababu ananenepa. Kashazoea maradhi yake mwenyewe. Ila wewe nilikwambiaga muda mrefu nimegoma hiyo kiachie wewe.
Oya, sorry. Oya, niachie virogo.
Rafiki yangu Bosha, mimi siwezi kukupa dadangu. Yaani dadangu mimi siwezi kukupa kwa sababu mimi si rafiki yako. Maana dadangu mimi na wewe pia dadako.
Ah, hamna hiyo wewe. Hayo mambo yake ya wazee wa kizamani hao. Wewe niachie rogoma ili hapo. Mimi nalipeleka da ili hapo linapona ili hapo. Alafu mimi nikimpeleka da sasa nakuwa na misimamo yangu kabisa. Naingia zangu wapi pale? Naingia wapi Kariakoo? Naenda namtafutia lenzi. Namtafutia lenzi ya kamera safi kabisa. Umeona? Nikishaichukua ile lenzi si ndo naipeleka nyumbani, namwambia hiyo swala la kuchemsha. Lenzi ile inapochemshwa, akiweka na chumvi kidogo, akiwa anakunywa kutwa mara tatu, anapona yule. Tena anakuwa anapiga chabo. Anapiga chabo.
Yaani hadi hapo kweli rafiki yangu nimeamini. Wewe kidogo sasa hivi kama vile una upungufu wa akili. Kwa sababu haiwezekani uchukue lenzi eti uchemshe alafu dadangu eti anywe. Sasa lenzi inahusiana nini na macho hapo?
Sasa labda tumpeleke kwenye vituo vya afya. Tukizungumzia kama TBS, umeona eh? Na TBS, NMB na CRDB, umeona na NIDA. Umeona? Eti nitaka niseme DIDA na NIDA. Umeona? Kwa sasa tukimpeleka hizi sehemu wanamfanyia correction. Wakishamfanyia correction ndo anamforget. Wakishamforget wanamface. Wakishamface ndo wanamlike you are yumpa birthday. Umeona? Ndo anamfanyia sasa operation. Huyu mbona akirudi, mbona huyu fresh huyu?
Kweli sasa hivi una upungufu kidogo wa akili.
Kwa nini?
Yes, umeuliza vizuri. Kwa sababu hivyo vitu yaani hizo sijui kampuni hizo wanataja, sijui kampuni, sijui TBS, sijui CRDB, sijui nini. Hivi vitu vyote havihusiani na macho. Kwa sababu TBS inahusiana na mambo ya viwango, aidha kwenye vyakula au kwenye vinywaji. Lakini na hiyo CRDB hiyo ni benki inahusiana na mambo ya pesa ndugu yangu. Sasa nataka tumchukue dadangu tumpelekee huko akafanyeje? Au ndugu yangu unazungumza gani juu ya dadangu wewe?
Tusameane, ujue mtu bwana, ukitoka mjini unakuta shobo nyingi, unaona kama wa kijijini hawaelewi kitu. Naona umegundua, umelipanchua hilo juu kwa juu. Mungu yu mwema. Sasa bwana, mimi acha mimi niondoke.
Ndio.
Umeona? Oya. Anioni kabisa. Oya, Chibonge. Chibonge. Ila sio Chibonge wa Mario. Oya. Namuelewa sana. Ananiona kwa.
Sasa hilo begi si ungeliacha baadaye uje kupitia.
Nina zawadi humu. Nimemleta dada yako na Itigilesi.
Yes. Mpe sasa.
Baadaye sinarudi mimi. Oya baba.
Wewe Bosha, urudi basi.
Oya. Haya.
Dada. Huyu alokuja hapa ni rafiki yangu anaitwa Bosha. Si unamkumbuka?
Eh, namkumbuka.
Na naona kwamba hakuwepo hapa ni muda mrefu sana, nahisi kwamba leo ndo atakuwa amerudi huyu. Sawa?
Wazee wangu nangu gongeze nguvu.
Bibi, shikamoo. Sasa bibi, mbona nifonye bibi? Manake nimekusalimia hapa, nimepita mpaka pale hujaitikia, alafu unanifonya. Sasa bibi, mimi kufanya kosa gani bibi yangu? Sinaongea na wewe, nimekufanyia kosa gani bibi? Haki ya Mungu, wao bibi wengine kwenye kijiji hichi. Nuksi.
Wewe.
Nangu nilikuwa mbali baba. Mimi niko tunawaza vitu vingine kabisa ndugu yangu.
Ah.
Yeah.
Hayo masuala ya mawazo tuendelee tu kumwachia DJD babangu. Sijui umenielewa. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ujue the beautiful.
Afu bosha sikiliza. Yaani mimi kiasi huko nakwambia bala masala unajua mimi sipendi.
Kwa hiyo mimi swala la dada yako nimefanya plans kwenye kichwa changu, nimeona kwamba sister ana matatizo. Yule sio amempiga kijini kimoja kinaitwa kicheke nani nini sijui kinini kile kidogo dogo tu hiki kinakuaga hata kwenye simu kinaitwa virus. Nini bwana, jini gani yule bwana? Ah. Nini la upofu. Si umeelewa? Sasa yule wangempiga jini la kiuno yule, angelikuwa dansa. Sasa hizi hayupo Msondo, anaingia Twanga Pepeta.
Kila siku nakwambia, yani swala la ukweli au swala la serious, basi hebu tuongee serious. Tuache masala, sawa bosha.
Sasa utani sinaongea ukweli. Sasa mimi nimepata wazo na upako wa Bwana ulinijia usiku. Yule umpeleke kwa mganga ndo atapona. Si umenielewa?
Sasa rafiki yangu, yani unamaanisha kwamba nimpeleke kwa mganga? Wewe unahisi mganga kweli anaweza kutusaidia yule akapona?
Wewe kweli malangu gapera. Waganga wanatibia watu ambao wenye ukosefu wa mapenzi ndo wakishindwa kukutibia nani kumtibia dada yako. Ha. Wanapewa ndele pale, wanaambiwa nendeni kaeke kwenye chakula, wanapata watu mademu. Hao wao ni waganga.
Hebu sikiza nikwambie kitu bosi. Unajua mimi kwa kweli bwana mimi nimekuelewa. Pia nimeuelewa ushauri wako. Nitamchukua nitampeleka kwa mganga. Lakini mimi sijui sasa mganga yupi tumpeleke kwa mganga yupi sasa. Maana mganga mimi siwajui hapa waganga hapo walipo.
Unapajua kule chini kuna nguvu kazi.
Ah, kule chini kule.
Ukishuka ukipandisha kwa hapa sasa.
Kule mimi napafahamu kule.
Ehe. Sasa pale nguvu kazi pale si ndo kuna mganga pale? Sasa ndo pale sasa nenda kamuhadisie.
Ah, sawa rafiki yangu hapo mimi nimekuelewa. Lakini naona kesho asubuhi nitakucheki ili tuende.
Au sio?
Eh.
Basi haina shida. Mimi tu nikutakie kila laheri kesho tutapotaka kwenda, ila akipona demu wa kwangu mimi.
Oh, bosi rafiki yangu. Nishakwambia tayari swala dadangu, hebu nikaushie bwana. Ah.
Oya wewe. Oya. Sasa mbona anakataa kuhusu mimi dada yake na nini? Na dada yake akinikubalia nampa mimba za kila siku.
Ayu mwana ayu nimpandikize uhavi nangu uhavi iyo audimanga auluke uluke.
Dogo. Vipi wewe? Ah. Hizi bange vipi ndugu wangu?
Mdudu, mdudu jamani, kaniuma mdudu. Mdudu kaning'ata, mdudu jamani, mdudu, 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 mdudu jamani, mdudu nguo wangu jamani, mdudu, mdudu jamani, mdudu nguo wangu jamani, mdudu. Ah! Ah! Mdudu jamani,
Bibi vipi?
mdudu kaniuma, nenda kamwambie mjukuu wangu. Ah! Ah!
Kaka, kule bibi kama nyoka.
Ehe. Nyoka wapi?
Eh, kule njiani.
Ah, hebu tu.
Nishakupa hazina zangu zote,
Sawa sawa bibi.
labda ikitokea mimi nikafa,
Sawa.
ukoo wa Kiduludulu wote naomba uwamalize.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Ndio.
Kwa nini unazungumzia masuala ya kufa hali ya kuwa wewe bado uhai?
Sawa, niko hai, lakini nakupata tahadhari, maana naona hali yangu haieleweki, na maana nakwambia hivi.
Wamekukosea sana, tuwaue wote.
Ndio wote tekete.
Sawa sawa.
Afande, afande. Afande, salamu alaikum, salamu alaikum afande. Mzigo wako, afande.
Na bado mwaka huu nitakoma.
Afande. Saluti, saluti, saluti afande. Afande, mzigo wako bwana. Mzigo wako. Mzigo wako afande, afande.
Haya bwana Lugosi, ndugu yangu, naona umeniita.
Naam. Ni kweli nimekuita. Nashukuru pia kwanza kwa kuitikia wito wangu. Lakini pia niseme Bwana Tondo,
Ndio.
sisi ni vijana na vijana wakiongea la kwao huwa hawakosani. Anafikiri Tondo, wewe una dada yako.
Ndio ninaye dada yangu.
Huyu dadako mimi nimetokea kumpenda sana. Sasa kiungwana nilijaribu kuona kwamba nikikufuata wewe kwamba labda namna gani unaweza ukazungumza na dadako kidogo ili niweze kumpata dadako. Si unaweza ukanisaidiaje kwenye hilo ndugu yangu?
Bwana Lugosi, hapo naona kama vile umenitusi.
Matusi tena.
Yaani hayo ni matusi ya dhahiri kabisa. Kwa sababu swala kama hilo unatakiwa wewe umfuate yeye na muongee wenyewe mkubaliane. Lakini sio mimi kuniita hapa kuja kuniambia upumbavu kama huo. Pia kuna sheria za kidini. Unaweza kumtafuta mshenga, kaandika barua kaleta pale nyumbani. Sio, umenielewa?
Lakini Tondo, Bwana Tondo, ya maana kwani wewe unashindwa kabisa kuongea na dada yako wewe?
Narudia tena. Yaani siku nyingine usije ukaniita hapa uniambia maswala kama hayo. Kikubwa, tafuta mshenga, andika barua, peleka nyumbani.
Kwa hiyo umenigomea. Hata kama umenigomea, ila nitampata. Haunijui kumbe wewe.
Hali yangu sijisikii vizuri, naona hali hii haieleweki.
Sawa bibi.
Mimi toka niumwe na nyoka, hali yangu si nzuri, hali yangu mbaya, mimi nakufa.
Ndio bibi. Hapana bibi, usiseme hivyo. Bibi, usiseme hivyo, utapona.
Ndugu wangu, unataka kuoa?
Ndio bibi.
Hilo mwanamke hapana.
Hapana bibi. Bibi, lakini si nimekuambia kwamba mimi nampenda yule mwanamke bibi. Sasa nitamchukuaje huyo Zena ambaye mimi simpendi lakini bibi?
Mjukuu wangu.
Basi sawa bibi. Mimi nitamuoa huyo Zena ambaye unamhitaji wewe bibi yangu. Bibi. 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 Wewe.
Don't touch me. Don't touch me.
Alafu wewe sikiza nikwambie. Nataka nikwambie kitu ambacho haukijui. Halafu ile familia Kidudulu ambayo una ukaribu nayo, na kushauri ile familia kaa nayo mbali, kitakukuta kitu kibaya sana katika maisha yako.
Wewe ile familia wewe inakuhusu nini?
Ile familia mimi nina ugomvi naye. Sasa basi, ukiendelea kuwa naye ile familia, nitakuja kuwafanya kitu mtajutia katika maisha yenu nyinyi.
Wewe uwezi.
Ah, unijui mimi eh?
Uwezi. Yaani wewe. Hata kwenye kiganja utoshi wewe. Dunia ya mwisho wewe unifanyie kitu mimi.
Ah.
Wewe
Haunijui kwa hiyo mimi.
Ah, bwege tu wewe, mimi naona kama nimekutana na Hadija tu.
Sasa nakwambia kitu kimoja. Kuwa mbali na ile familia. Kwa sababu wewe hauhusiani na ile familia, na mimi ile familia na ugomvi naye. Nitakufanya kitu kibaya wewe na ile familia ukajutia katika maisha yako.
Uwezi. Uwezi wewe mshenzi nini uwezi? Wewe vipi wewe unanichukuliaje wewe? Huyu anaongea hivi anajiamini nini huyu? Sasa kwa taarifa yako mimi ile familia siachani nayo, na unachotaka kukifanya kifanye. Dawa ya moto moto, ubaya ubayani tu. Huyu mshenzi eh? Au ndio mule ambao kutembea naye kwa kifimbo kama Mwalimu Nyerere anakagua gwaride kule taifa, ndio unajiona wewe ndio mjanja. Mshenzi sana wewe. Na sasa hivi uchawi wa sasa hivi hauna nguvu. Uchawi wa sasa hivi ukiuvutia bango umeupoteza. Huyu mshenzi sana. Ah! Eti nikae mbali na familia ya Kiduruduru. Eti yeye ana ugomvi naye nao. Sasa mimi inanihusu nini? Ah! Ah!
Oa blaza vipi? Mbona sasa tunazuiana na kifimbo vipi blaza?
Wewe mbona una adabu?
Sina adabu vipi blaza?
Ina maana wakubwa unawaona wanakuja, unatakiwa ukae kando kule. Usubirie wakubwa tupite, alafu na wewe unapita.
Sasa
Unapishana na mimi hapa?
Wewe hivyo una ukubwa gani rafiki yangu? Wewe una ukubwa gani?
Mimi.
Wewe mimi naongea na nani?
Mimi. Nauliza mimi.
Ah, wewe blaza. Pita blaza, pita, pita blaza.
Nini?
Pita blaza, pita, pita blaza, pita blaza. Mganga.
Ndio.
Mimi bwana nimekuja.
Sawa sawa.
Mpaka kufika hadi huku mimi nimeelekezwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Bosha. Si unamfahamu?
Ah, yule kijana namfahamu.
Sasa kwa hiyo amenielekeza nimefika mpaka hapa, lengo uje kuangalia matatizo yangu.
Subiri. Sawa, nimeshaona ulipotoka kuna matatizo. Kijana, una matatizo makubwa sana. Wewe una dada yako ana ugonjwa wa ukosefu wa kuona macho.
Ndio hivyo hivyo mganga, ndio hivyo hivyo.
Sasa usiwe na shida, nitakusaidia.
Sawa mganga. Sasa utanisaidiaje juu ya hilo swala?
Usiwe na shaka. Ninachoona, nenda kesho rudi tena.
Sasa mganga, kama swali linawezekana muda hii, sasa si ulifanye?
Nimeshakwambia, maana hili tatizo ni kubwa sana, lazima ujiandae.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa. Acha niende.
Usiwe na shaka, kesho ukirudi mambo yote yatakuwa mazuri.
Sawa mganga, haina shida, haina shida.
Sawa sawa mwana Mleke, kwaki kwaka kizuke mtenda mema, kila kitu kitakwisha. Ah, mizimu yangu yose igone na mizimu na yose igone. Ulichokificha nimekiona, ulichokificha Nimekiona lichokificha, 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 nimekiona. We na nani? Haya, wewe na umefuata nini hapa? Kwa hiyo unacheka?
Unaniuliza mimi nimefuata nini hapa?
Wewe uniambii kitu. Hapa ndio kwa Kizuki mtenda mema. Haunifanyi chochote wewe.
Unajifanya unasaidia sana binadamu eh?
Sawa. Hey, lazima nimeletwa kwa sababu ya kusaidia watu katika ulimwengu huu. Kwani utaniambia nini kwanza? Eh?
Sasa leo nakupeleka kuzimu.
Ah, haunitishi na chochote. Mimi huwezi ukanitisha, mimi ndo Kizuki mtenda mema. Hey.
Uweze ukashika mabuyu ukashindana na mimi. Unashika vibuyu unajiona wewe ni mganga. Nyinyi ni watu wa kupoteza.
Ganga. Ganga. Hey. Wameenda wapi huyu tena?
Pia nilikumbuka maneno ya baba yangu alivyoniambia kuwa niwe makini sana na ndugu zangu.
Mchawi ameua analia, Mungu mchawi ameua analia, mchawi ameua analia.
Karibu kijana.
Asante sana mganga. Mganga, mimi nimekuja na kuja kwangu bwana, mimi na matatizo. Kiukweli nimezunguka sana kwa wataalamu tofauti tofauti, lakini hakuna mafanikio yoyote ambayo nimepata. Na kila mmoja anayemfuata ananiambia kwamba nirudi kesho yake, lakini ninapofika hakuna chochote kinachoendelea juu yangu, na sijajua kwa nini.
Hapo umefika kijana, ondoa shaka. Kweli wewe una matatizo. Matatizo haya yanatokana na baba yako.
Baba yangu amesababisha kitu gani?
Ndiyo, baba yako. Baba yako wewe ana ugomvi wa kugombea kipande cha ardhi na Bizai. Tena ugomvi ni mkubwa sana. Na hata hivyo nikiangalia rada zangu hapa naona una ndugu wawili nao wana matatizo.
Kweli kabisa mganga,
Na haya matatizo yote yanatokana kwa sababu ya kipande cha ardhi. Na hapo ninapokuambia, kwanza babako sasa hivi hayuko duniani. Kweli si kweli?
kweli mganga,
Baba yako wana maeneo walikuwa wanagombea kati ya yeye na Bizai, kipande cha ardhi walikuwa wanagombea, na hata huyo Bizai wenyewe kwa sasa hivi hayuko duniani. Kweli si kweli?
kweli mganga.
Haya ni matatizo makubwa sana, msipoangalia mtateketea wote. Sema, mimi nitakusaidia,
Utanisaidia mganga?
usijali, mimi ndo mganga. Kijana, wewe unaweza ukaenda.
Niende?
Wewe nenda kijana, ondoa shaka. Mchawi ameua analia, mchawi ameua analia, Mungu mchawi ameua analia, Mungu mchawi analia, ameua.
Sasa mbona mahesabu hayajipi? Kwani kopo moja si 2000 pale? 2000 ukiongeza 5000 inakuwa shilingi ngapi? Si inakuwa pale elfu ngapi pale? 3200. Sasa mbona hapa hayajipi sasa mahesabu? Jamani, huyu itakuwa ni Mama Mele tu. Itakuwa kaja Mama Mele. Sijui mumewe yupo na otipoti hili ndani. Ah! Jamani. Na anapokujaga pale na vipozipozi vyake vile. Ngoja nimekoja. Namuelewaga wewe. Akia Mungu, mwanamke ana nguvu. Hata vitani komando anakufa kwa ajili ya demu tu. Si tunaonaga wenyewe bwana mapicha hayo. Ehe. Mbona mahesabu hayajipi? Ka.
Alafu wewe nilikwambiaje kuhusu ile familia? Kwa nini unakuwa mkaidi? Nimekwambia usio karibu na ile familia. Kwa nini unakuwa mkaidi? Sasa leo nitakuonesha kama chai ya moto inanywewa au hainywewi.
Umekuja na mabirika, ona mikate. Tukia wapi huyu? Wewe. Hello.
Na hii ni lasha lasha.
Eh?
Bado leo nimekuja kukuonesha. Ukiendelea kubaki na ile familia, haya mambo hataisha. Kila siku nitakuadhibu. Umenielewa? Umenielewa? Eh?
Kuelewa.
Sepetuka. Bwege tu huyu, mimi hapa nitaka nimuonyeshe kitu, ni bwege tu huyu. Kumbe wachawi wana makofi. Oh, kijiji kina magwiji kisijapata kuona jamani. Ka. Unajua unaweza ukanunua ndazi kumbe unatafuna sikio la mtoto. Ila mimi nahisi huyu inawezekana huyu ndo alonipiga mimi mikwaju huyu. Ndiyo itakuwa ni huyu huyu. Kwa nini sasa ananifuatilia? Haki ya Mungu malangu gapela ila kanitindira. Nakwambiaje kanitindira? Kanichokoza. Umemchokoza Mbeya? Nakwambia mimi nitakuua. Anijui mimi nimetokea wapi, kayakoroga. Mimi namgeuza kisoda. Watu wampige tarumbeta. Au nikishindwa kumgeuza kisoda na mkabidhi tu nani? Jini makata namgeuza ndala wanamkanyaga. Shenzi sana.
Ita Lugosi yo Lugosi nakuita Lugosi, ah Lugosi wewe Lugosi, oh Lugosi wewe Lugosi, oh Lugosi nakuita Lugosi yo nakuita Lugosi, Lugosi nakuita Lugosi.
Ni kipi kilichokufanya uniite hali ya kuwa nimetulia kule nikibarizi? Wewe unaniita, unaniitia kitu gani?
Ndiyo kijana. Sikia kijana, nimekuita hapa ili nikuonye. Hivyo vitu unavyovifanya wewe bado mchanga sana, na hizo nguvu unazolingia ni nguvu za ulisi, na wewe ni bado kabisa, na wewe ni bado mchanga sana. Unajitahidi kijana, kama nilivyokwambia, ila wewe ni bado mchanga sana, hujakomaa. Yeah! Kama nilivyokwambia, wewe ni bado mchanga sana. Hizo nguvu ni za ulisi, kwangu haziwezi kuja. Niye mkulu wa wakulu, mume wa walume, nokala kuchanya. Ule mzigo niliouandaa mzito, ule mzigo nitakuja nikutwishe.
Uchawi wa nani we Lugosi we, uchawi wa nani we Lugosi we, uchawi wa nani we Lugosi we, uchawi wa nani we.
Mama tatoa, oh mama tatoa, tatoa leo, tatoa, tatoa leo, tatoa, tatoa leo, tatoa, oh mama tatoa, oh mama tatoa, tatoa leo, tatoa, tatoa leo, tatoa, oh mama tatoa, oh mama tatoa, tatoa leo, tatoa, tatoa leo, tatoa, oh mama tatoa, oh mama tatoa, tatoa leo, tatoa, tatoa leo, tatoa, oh mama tatoa, oh mama tatoa, oh tatoa leo, tatoa, oh tatoa leo, tatoa, oh mama tatoa, tatoa leo, tatoa, tatoa leo, tatoa, oh mama tatoa, eh dada tatoa, tatoa leo, tatoa, tatoa leo, tatoa, oh mama tatoa, eh dada tatoa, oh tatoa leo, tatoa, tatoa leo, tatoa, oh mama tatoa, oh dada tatoa, tatoa leo, tatoa, tatoa leo, tatoa, oh mama tatoa, oh baba tatoa, tatoa leo, tatoa, tatoa leo, tatoa, oh mama tatoa, oh mama tatoa, tatoa leo, tatoa, tatoa leo, odi odi, ya odi odi, ya odi odi, odi odi, odi odi, ya odi odi, ya odi odi, odi odi, odi odi, we, odi odi, tunaingia odi odi, odi odi, odi odi,
Huwezi kunikimbia wewe. Tulia hapo hapo. Unaenda wapi acha mchezo? Yeye jeuri yako imekwisha. Yeah! Mmemwona? Mmemwona? Sasa Tondo, mwinue dadako, mwende mkakae pale. Chendo akolo.
Amewa analia, amewa analia, mwongo mama analia.
Mmemwona? Yeah! Mmemwona?
Tumemwona.
Mmemwona? Bado kuna mwingine hajamuona huyu. Huyu ni mtu ambaye anatakiwa aonekane na kila mtu. Kuna mambo mengi. Kuna mmoja bado hajamuona. Che walume walume.
Kaka huyu nani?
Dada unaona?
Bana. Sasa imekuwaje? Sasa kimetokea nini? Eh? Na ile uko nani kanipa?
Naona kaka, naona. Ndio naona.
Mimi nilijua tu wewe huwezi kunikimbia. Chendo wakulu wakulu walume walume. Chokola kuchanya hasi tuseme mama tezela nugileta kumbako. Kulita. Sasa nataka useme ukweli wote uliofanya katika kijiji hichi na ulimwenguni, pamoja na kuwafanyia ubaya hao watu. Sema mwenyewe wakusikie wewe.
Tondo. Mimi kweli rafiki yangu ni mchawi. Lakini uchawi wangu nimeshinikizwa. Na mimi nimeambiwa nilipe kisasi. Mganga, niombe msamaha kwa Tondo. Mimi uchawi ni wa kulisi. Tondo, huu uchawi ni wa kulisi. Sijapenda mimi Sijapenda mimi. Sijapenda kuwa mchawi. Na mimi nitakiwa niwaue wote nyinyi. Nitakuwa mimi ni wale nyama nyie.
Jamani, sasa utule nyama sisi tumekoseni nini jamani? Tumekoseni nini jamani nyinyi?
Mimi hapa nimetumwa nyie kwa familia yenu nyie niwaueni wote nyie.
Sema! Sema wewe.
Chini ya miguu yako mimi. Ulimwengu mzima jamani, wananchi wote naomba msamaha mimi. Na mimi nitakuwa wakala kwa wachawi wenzangu wote mimi. Wanaolisi mikoba ya uchawi bila kujua masala yake. Mimi nitakuwa wakala mimi. Nitakuwa hapa niko chini ya miguu yako mimi. Mimi nitakuwa wakala.
Sawa, nimekusamehe.
Kaka usimsamehe huyu kaka, usimsamehe.
Dada, sikiliza. Unajua siku zote mtu akitenda mabaya alafu anakuja kuomba msamaha, unajua ameshatambua kosa lake.
Angetuua je?
Kweli hapana.
Sawa.
Angetuua je? Ungefanya angetuua je?
Hapana dada, hapana dada.
Sawa, lakini tumsamehe dada yangu, tumsamehe.
Na wewe dada, nakuomba msamaha dadangu, naomba msamaha dada, mimi nimeshajifunza mimi.
Tumsamehe dada yangu, tumsamehe. Sawa, sawa, sawa Lugosi. Sawa, sawa, naomba uinuke. Naomba uinuke, naomba uinuke.
Sasa kama nyinyi mmeamua kumsamehe, ila mimi naye nimemsamehe, lakini nataka nimuoneshe kijiji hiki chote wamjue kwamba ni nani alikuwa anawafanyia nyinyi maovu. Sawa?
Sawa mganga, lakini mganga, kiukweli sikutegemea kabisa kama hili ungeweza kulitenda. Ila nakushukuru sana mganga, nakushukuru sana.
Ndio, usijali kijana, ondoa hofu. Hii ndo kazi yangu, kusaidia binadamu. Nyinyi mpo binadamu kwa ajili ya watu na majini.
Sawa.
Hawa ndio wakosefu. Mimi sina matatizo naye huyu kijana, ila mimi nataka nimdhalilishe ama nimuoneshe kwa watu kwamba huyu ndiye kijana alikuwa analeta matatizo yote. Mama kaumbuka, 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 kaumbuka. Oh, mchawi huyo, kaumbuka, twende, kaumbuka, kaumbuka. No, kaumbuka, oh, kaumbuka, kaumbuka.
Da, aisee, watoto tayari washaka makopo tayari kwenye maji yangu. Da. Aisee, watoto wa mtaa huu bwana. Da. Ha, Lukwi. Ha, Lukwi. Vipi mdogo wangu?
Yaani mimi hata sijui kimetokea nini ese.
Upo sawa lakini? Twende ndani basi. Mdogo wangu,
Ndio kaka.
mimi nimekuelewa kwa yote ulioniambia. Lakini pia hata dada yetu pia alikuwa na matatizo. Lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu amefanya wepesi na amekuwa sawa. Lakini pia yule mchawi aliyofanya haya matatizo yote, kwa bahati nzuri amepatikana. Na alipopatikana aliniomba sana msamaha, au alituomba sana msamaha.
Ndio.
Kikweli dada yetu aligoma kabisa kumsamehe. Lakini mtu anapoomba msamaha, unajua amelitambua kosa lake, hivyo haina budi asamehewe. Kwa hiyo mimi nikamsamehe, na pia dada akakubali tumsamehe.
Sawa kaka. Mimi nimekuelewa. Kama familia imekaa imeona hili swala liishe, mimi nafikiri tu liishe. Maisha mengine yaendelee.
Na mimi naona kabisa kwamba yule mchawi ndio atakuwa wakala wa wachawi wenzake kwenda kuwataarifu
Kabisa kabisa.
ili waweze kuacha zile tabia, kwa sababu hao wanaona kwamba uchawi una faida, Ila kiukweli uchawi hauna faida yoyote, kwa sababu uchawi wenyewe ni wa kulisi tu. Sawa mdogo wangu.
Sawa.
Mimi nafikiri kwa sasa inabidi tuanze maisha mapya, tuachane na maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi zamani.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Hayo ni makosa tu ya kibinadamu yametokea, japo alizamilia, lakini si tuchukulie tu kama ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo ndio changamoto za maisha hizo, kwa sababu sisi wengine hatuwezi kuona hizo nguvu za giza, lakini kwa watu ambao wamejaliwa uwezo kama yule mganga, basi ameweza kutusaidia, tushukuru tu Mungu.
Hebu nenda kule nyuma kule kamwangalia dada kama kashamaliza kupika nini, tule. Sio njaa.
Ah, wewe unapenda kula blaza.
Kula muhimu.
Utakuja kulisha vitu vibovu, mimi nakwambia.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Siku zote unaambiwaje kula muhimu ila kuoga hiari. Kalete chakula.
Ah, lakini soko huo.
Haina haya.